Duniani watu wanakusoma. Mashetani wapo wengi. Wangapi wa shetani hapa? Wangapi wa shetani? Unapochaguliwa wao kazi yao ni kutoa ripoti wa vile wanavyojua kama shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu tuseme yuko hivi, yule tuseme yuko hivi. Sio wewe wa kwanza kulianza hilo leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alipochaguliwa Yoshua walikuwepo kama wewe waliotoa ripoti hivyo hivyo wanavyozitoa leo. Lakini Mungu akikupa kibali, ndugu yangu, sema umeokolewa. Amena. Bwana Yesu atutie nguvu sana.
Amen.
Watakuziaji ni malaya. Bwana Yesu apewe sifa. Yule wala hafai kabisa, na umalaya wake wote Mungu amemchagua. Yule sijui ni mbinafsi, na ubinafsi wake wote Mungu anasema hicho ni kijinga kilichookolewa motoni. Lazima kipate nafasi mbele ya Bwana. Bwana tusaidie sana. Nakwambia unaposimama katika mapenzi ya Mungu, usisimame kufurahisha watu, mfurahishe Mungu aliyekuchagua. Huyo atakutetea. Wanadamu watashindwa na wewe. Ni nadra tu wanadamu kukuachia, lakini Mungu aliyekuchagua hatakuacha kamwe. Hata katika shutuma kali, Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana yuko upande wako. Sema amen. Bwana alijua tabia za watu, akawaangalia. Shetani akitoa ripoti, huyu ni mchafu, huyu ni hivi, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Lakini yule malaika aliyesimama akasema, ewe shetani, na Mungu akukemee. Ungekuwa na akili ungejua anachokisema na ungemjua huyu aliyesimama hapa ni nani. Huyu ametoka katika maisha magumu, huyu amechaguliwa katika wafu, ana harufu ndio, lakini Bwana amemchagua. Nitakuambia ndugu yangu kwamba kibali cha Mungu akuchagua. Usijiangalie ulivyo, usisikie ya watu, wala yasikurudishe nyuma katika Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sura ile ya tatu inaendelea na habari nzuri ambazo nilizipenda sana. Walio na Biblia endelee kufuata. Sisi wengine Mungu ametusaidia neema, tumeshapapita hapo, lakini lazima tubadilishane habari zitusaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu baada ya kumchagua Yoshua hajamwacha hivyo hivyo. Akamwambia Yoshua, tazama wewe ni mchafu na hapo ulipofika si sehemu za uchafu. Kama alivyochaguliwa Musa kipindi kile, wakamwambia ulipofika ni sehemu sasa takatifu. Vua nini? Vua nini? Na wewe Yoshua, tazama ulivyovalia vilemba vichafu ambavyo havifai machoni pa Bwana, havifai machoni pa Mungu, havifai machoni pa watu. Ndio maana shetani alipata nguvu kuanza kutoa shutuma juu yako, lakini nimekuchagua. Tazama sasa. Naye malaika akaamuru, mvueni Yoshua hizo nguo zake chafu anazozivaa. Bwana Yesu atutie nguvu sana. Muombe Mungu akuvue nguo zako chafu, akupe kibali. Yoshua akavuliwa zile nguo chafu. Lakini kuna ishara moja nataka nisome hapa. Alianza wapi na maana hilo neno ni nini? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa amesimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi chafu. Bwana Yesu atutie nguvu. Mvueni nguo hizi chafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi sana. Bwana Yesu atutie nguvu. Amevaa nguo chafu, nguo za kejeli, nguo za kebei, nguo za aibu, matendo ambayo hayafai machoni pa Mungu wala machoni pa Bwana, lakini Mungu alimchagua. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Si ajabu hata kuchaguliwa kwako itakuwa chanzo cha shida zako. Bwana atuhurumie sana. Si ajabu kuchaguliwa kwako itakuwa ndipo mapambano yatakapoanza hapo. Yule malaika aliyesimama kumdhihaki wala kumtuhumu hakuwa mbali, alikuwa pale pale pale, lakini Mungu alijua.
Amen.
Vua nguo zako chafu. Je, Yoshua alijivika nguo mwenyewe? Alivikwa na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nguo zako wewe unavikwa na nani? Nguo zako unavikwa na nani? Bwana atusaidie sana. Simaanishi kwamba tafuta application sasa ya Mungu ili ukuwe na shop dukani kwa Mungu, hapana. Mungu anapokuvika nguo anakusitiri. Kubali kusitiriwa na Mungu. Usisitiriwe na watu, hapana.
Mungu akikusitiri anaficha aibu yako. Mungu akikusitiri anakufanya uonekane panapoonekana watu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Akavuliwa zile nguo chafu, akavikwa sasa nguo, na huku akimwambia maneno mazuri Yoshua. Si ajabu leo nikisema mchungaji, Mungu ana kusudi la kila jambo kwa wakati wake. Usilie wala usifadhaike. Nikikuambia nilikotoa hii somo utashindwa kujua. Mimi nilikuwa nimekusudia Marko 4:6 juu ya upandaji wa mbegu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini nikiwa hotelini mambo mengine yalinijia sana, tukiwa na ndugu Robert sehemu fulani huko. Nikashindwa kujua, hadi leo sijajua habari za Zakaria zimekujaje hapa. Mimi nilikuwa na kawaida kipindi cha nyuma, kila mwaka nihakikishe kwamba nimepitia Biblia yote nzima. Naanza Mwanzo hadi Ufunuo. Nilikuwa tayari nimeanza kusaulika habari za Zakaria. Lakini hichi kitu kilichonijia, nilikuwa pale Las Vegas, nikasema Mungu wangu, hizi ni habari za nini? Una kusudi gani na hili? Tukuombe wa Mungu tuambie kile unachokitaka. Lakini msisitizo ukawa pale pale, nikasema basi nitume nami nitasema. Bwana Yesu atusaidie sana. Akavikwa mavazi, mavazi ya utukufu, mavazi ya thamani. Yalianza na kiremba. Mnajua kiremba? Kiremba kwa Kibembe tunaita nini? Kwa wanaume hawavai vitambaa, wanavaa viremba, si ndio? Bila bifunga mtwe. Vinaitwaje kwa Kibembe vile? Lakini tunajua, si ndio? Tumeshaona mfano wa kile tunachomaanisha ni kitu gani. Akavikwa kiremba. Ule ni utukufu wa Mungu. Kichwa chako kinafungwa na nani? Kichwa chako Mkristo kinafungwa na nani? Mwanamke kichwa chake kinafungwa na kitambaa? Kinafungwa na nywele? Mwanamke kichwa chako kinafungwa na mume wako. Bwana Yesu atupe sifa. Na kichwa cha mume kinafungwa na nani?
Na Mungu.
Haleluya. Naye akafungwa kichwa chake Joshua kitambara kinachong'aa, akapewa utukufu wa Mungu, anaanza kuvikwa na yeye. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akamwambia Joshua, sasa nimekuchagua, endelea kufuata lile somo kadri linavyoendelea. Tayari nimekuvika mavazi. Shetani hana uwezo tena juu yako. Hayo yake ya kusema sema, mwache yeye. Hivi jamani, ukikuta miguu inatembea unashangaa ushangae? Ukikuta mdomo unanena unashangaa ushangae? Kazi ya mdomo ni kunena tu, kazi ya miguu ni kutembea tu. Ukishangaa ina maana wewe una tatizo, si ndivyo? Ukishajua wanadamu kusema ni yao, hizo komenti wala zisikusababishie wewe kushindwa kumjua Mungu aliyekuita. Hao hawajui. Kuna mwanasayansi mmoja anaitwa Clovis. Huyu Clovis amesaidia sana shule za mechanics. Sasa hivi ni maarufu. Amelala akapata fikra. Akaona sasa hapa nafanyeje hapa? Lazima nitoke hapa, ninapoona maono nende nikaandike. Akajisahau kwamba kipindi kile amelala alikuwa mtupu. Bwana tuhurumie sana. Lakini katika kufuata fikra zile Yoshua nini, Clovis alitoka kitandani. Bado nyinyi mnajioji mkoje, mwenzenu akatoka kitandani aende anaangalia kile anachokiona. Kama wangekuwepo watu wangepiga mayowe, lakini yeye anafuata kile anachokiona. Bwana tusaidie sana. Acha hao wakusema waseme, wewe fuata Mungu aliyekuita. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mambo mengine katika maisha lazima tutiane moyo. Kama nilivyosema, kila kitu kina wakati wake. Unaweza ukashikilia jambo, ukashikilia jambo kabisa, ukafikiri hapa ndipo, kumbe lile jambo ndo limekushikilia. Bwana aturumie sana. Macho yako mwanadamu si macho ya Mungu. Ukashikilia na ukashikilia na ukashikilia, ukamjua mafai kwamba nimeshikilia, kumbe lile ndo linajipa sifa, limekushikilia na limekuning'iniza kweli kweli. Lakini wakati wa Mungu unapokuja, acha liondoke, acha likuache. Bwana Yesu atutie nguvu. Wakati wako wa kung'aa unakuja, Bwana atakuvika kilemba. Bwana atusaidie sana.
Vipo vitu vinavyomshika mwanadamu na ni vigumu sana kuviacha. Dhambi. Dhambi ni nzuri sana kuzidi hata chochote, kwa maana zinamweka mtu katika mazingira ya faraja, ya furaha, ya tabasamu, ya kibashasha bashasha. Hizo ni dhambi. Lakini dhambi shida yake ni kwamba hutaki zitoke nje, zikitoka nje zinakuwa fezea. Bwana Yesu aturumie sana. Kubali zitoke, kubali zikuondoke, na kubali pia ujue kwamba wapo wale watakaopeleka hiyo ripoti mbeleni kwa nani? Kwa malaika. Huyu mbona amefanya hivi? Tayari wewe umetiwa nguvu. Wapo waliokutangulia katika hilo. Bwana akutie nguvu sana, lisikurudishe nyuma. Kuna ndugu fulani hapo Las Vegas alituambia jambo. Yeye alikuwa anapata kwa mwezi dola 4,000, 2,400. Hiyo hela akaona basi hapo nimefika. Lakini katika lile wito alilokuwa nao, shauku la maendeleo alilokuwa nalo, akaendelea kubana ile cheki yake 2,400. Akafikiri amebana, si ndio? Ndugu Robert alikuwepo, mama pale Robert alikuwepo. Lakini wakati wa Mungu ulipofika, wakati wa kuteke risk, akaiachia ile cheki, akakwiti kazi, akaacha kazi. Alikuwa akipata dola ngapi? 2,400 kwa mwezi. Si ameshikilia huyu? Tabu ndele na uno jamani. Mikila eto, imonipo le parente, imonipo le babini, imonipo le babini, imonipo le babini. Lakini Mungu alikuwa na kusudi tofauti na yeye. Alipoiachia ile, yeye alipozani kwamba ndio ameshikilia, kumbe ndio alikuwa ameshikilia mafanikio yake. Sasa hivi ndugu ana cheki ya wiki ya dola 90,000. Bwana Yesu atupe sifa sana.
Amen.
Cheki ya wiki moja dola 90,000. Hivi nikuulize swali, kati ya yule ndugu na ile cheki alikuwa ameshikilia mwenzake ni nani?
Ndugu, cheke tena.
Ni ndugu, ni cheki? Yeye kwa akili zake alifikia ameshikilia cheki, kumbe cheki ndio inashikilia mafanikio yake. Bwana atusaidie sana.
Eh?
Jifunze kujua mapenzi ya Mungu na usiachie wanadamu. Wanadamu watasema tu. Jifunze kuelewa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu atutie nguvu sana. Sasa hivi yule bwana alituambia pasina kumumunya maneno, yeye ni milionea. Kwa cheki ile ya dola 2,400 angekuwaje milionea? Cheki ilikuwa imemninginiza, lakini mapenzi ya Mungu yakafanya akaninginiza cheki. Bwana Yesu aturumie sana. Na wewe ninginiza mafanikio yanayokuninginiza. Bwana Yesu akusaidie sana. Ukafikiri hapa nimebana, Mungu anaweza, watu wanaweza. Watu watasema tu, sikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu akusaidie sana. Nilijitahidi kutafuta mawasiliano, nikajitahidi kujihurumisha, nikajitahidi kuomba msamaha. Simama. Bwana anakuambia wakati wa Mungu umefika, simama. Unazo nguo chafu, wewe ni mwanadamu. Bwana Yesu akusaidie sana. Utavikwa. Lakini Mungu amesema sasa, tazama nimekuvika mavazi ya thamani. Lakini haya mavazi ya thamani hayatoshi. Wale waliokwenda utumwani ni kwa sababu hawakusikiliza na kutii mapenzi ya Mungu. Licha kwamba nimekuvika mavazi ya thamani, haijakutosha. Sasa sikia. Sikiliza sasa mapenzi ya Mungu. Isikie sauti ya Mungu. Mungu akuongoze. Bwana Yesu atupe sifa sana.
Amen.
Yoshua, sikiliza. Ukizifuata agano zangu, ukiisikia sauti yangu. Huyu ni nani anayesema?
Mungu.
Yasiwe yakawa maneno yangu, si ndivyo? Tusome Biblia. Wasije wakasema Faraja ndo alisema. Haleluya.
Amena.
Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu yangu. Bwana Yesu atupe sifa sana.
Amen.
Kumbe unapovikwa mavazi, unapotoka katika ule uchafu ulikuwa nao, unavikwa sura mpya. Fanya sasa hatua ya kusikiliza sauti ya Bwana. Sikiliza mapenzi ya Mungu. Bwana anataka ufanye nini? Haleluya.
Sikia sauti ya Mungu, si sauti ya watu. Usiwe kigeugeu katika maamuzi yako. Leo tunapata matatizo kwa nini? Kuliko Mungu awe dereva na awe GPS ya maisha yetu. Sisi tunakuwa ni GPS na dereva wa maisha yetu. Vipofu sisi. Bwana aturumie sana.
Amen.
Tunapochaguliwa na Mungu, tumwachie Mungu utani. Tumwachie Mungu awe dereva. Tumwachie Mungu awe GPS ya maisha yetu. Na tukifanya hivyo, Bwana amesema nini? Atatufanya na sisi kuketi sehemu ya waliofaa. Atatupa viti vya mbele. Najua maana ya viti vya mbele? Atatufanya na sisi kuheshimika. Sisi waliodhihakiwa, sisi waliotuhumiwa, sisi waliofanyiwa hayo na hayo, tukisikiliza sauti ya Bwana, Bwana ametuahidi mambo mazuri yanakuja. Nani yuko tayari juu ya mafanikio? Siri imekuja, siri ya Bwana. Kama unataka mafanikio, sikia sauti ya Mungu. Bwana amesema sasa nini kwako Yoshua, ambao amechaguliwa juu ya kuiokoa Yerusalemu? Anakujua na anakuelewa. Hutokuwa peke yako. Amekualikia na watu ambao utakwenda kusimama nao katika kazi hiyo. Kwa maana kazi ya Mungu ilikuwa imekufa kabisa. Walikuwa utumwani Babiloni, huko Yerusalemu ikabaki. Babiloni ni Iraki, si ndio jamani, kwa dunia ya leo. Huku kabisa mambo ya Mungu yamekufa, yamekufa, yameteketea. Lakini tena akasema, hutokuwa peke yako. Nitawatuma kwenu watumishi mtakaosimama nao. Na yupo mmoja anaitwa Chipukizi. Neno hili lilinifurahisha sana. Ni katika Biblia, yasije yakawa maneno yangu, tusome. Sikiliza sasa, e Yoshua kuhani mkuu, wewe na wenzako waketio mbele yako, maana hao ni watu walio ishara. Niko kwenye sura ya 8. Kwa maana tazama, ninamleta mtumishi wangu aitwaye nani? Mpo kwenye Biblia jamani?
Sura 3 mstari wa 8.
Aitwaye nani mtumishi? Aitwaye Chipukizi. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapo tuko katika kitabu cha Zakaria 3:8. Na mtuma mtumishi wangu aitwaye Chipukizi. Chipukizi maana yake nini?
Mchanga.
Nini? Mtoto eh? Bwana tusaidie sana. Amena. Baada ya Yerusalemu kuwa magofu, palibaki patupu kabisa. Patupu patupu, sawasawa na mti ambao ulikuwa umesimama ukakatwa. Haupo tena mti. Mimi ni Mbemba baba na mama. Baada ya mti kukatwa kunabaki nini? Kile kisiki kinaitwaje? Ilinde. Ilinde, hakuna tena sehemu ya kupumzikia. Ilinde ileti matumaini kwamba kesho ikoje, si ndivyo? Lakini Mungu ananeemisha ule mti, ile chipukizi. Huo mti ambao ulikuwa tena watu hawaoni kama unaweza ukazalisha, lakini chipukizi hii itatoka hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe ukisimama katika Bwana wala usijiojioji, mimi vipi inelene nokalo abile ino, Bwana anakuona. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Vipo vichipukizi vitakuja kusimama na wewe na vitaleta afya ya mti, na mti utasimama tena. Yerusalemu itakwenda kusimama tena upya. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana atuahidi makuu. Tukifanya nini? Tukisikia na kutekeleza sauti yake. Sikilizeni sauti ya Bwana inataka nini, wala msiwe na mashaka kwa nini tumechukua maamuzi kama haya. Maamuzi si yako, mwenye maamuzi ni Mungu. Sikiliza yeye aliyekutuma. Na ndio maana sisi ni uyeni razi, ndugu zangu. Kuna methali moja ya Kibembe inasema, mtomwa talemangi, mtoma ni weni. Mimi nimetumwa, aliyenituma nao uwezo, ana kusudi, anajua kwa nini. Na sisi tujivunie aliyetutuma. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusimame kidete katika Bwana, kwa maana aliyetutuma yu hai. Aliyetutuma anatupigania usiku na mchana. Bwana Yesu atusaidie sana. Aliyetutuma ametuahidi tukisimama katika mapenzi yake, chipukizi zitaota.
Na hapo atalifanya nini? Ataliweka jiwe. Kwenye hilo jiwe yatakuwepo macho masaba. Nimesikia kipindi fulani hapa mambo ya ushuhuda yanaendelea, hubiri zingine zimeendelea katika nyimbo, wakasema huko kuna macho masaba. Nikasema Mungu na kusudi. Macho masaba ni ishara kwamba vyataona vyote. Hilo litakuwa sehemu ya watu kuketi na kukaribia na kuwa na maono ya mbali na ya muda mrefu. Kanisa lazima liwe na maono. Nyumba lazima iwe na maono. Msipokuwa na maono mmeangamia, mnateketea. Bwana Yesu atusaidie sana. Tafuteni maono ya Bwana. Usipokuwa na maono hujui hata saa 9 utafanya nini. Unashindwa hata kuschedule muda wako kwa maana huna maono. Upo upo tu. Mwambie Mungu, mimi sitaki niwepo niwepo tu, mimi nataka niwe na maono. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yerusalemu ijengwe upya. Sisi wenye dhambi tukatoka pachoni pa Bwana, tukaenda katika utumwa wa dhambi, lakini Mungu aliyetuchagua bado anatutafuta. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuje kwake yeye Mungu. Atufanye sisi kuwa chipukizi wa neno lake. Atufanye sisi kuwa chipukizi wa heshima yake yeye Mungu. Tuyaishi mapenzi ya yeye Mungu. Na tunaposimama katika kufuata mapenzi ya Mungu, tusisimame katika mapenzi ya wanadamu. Hao watasema tu. Ya kwao hayaishi. Cheka sana shida, nuna sana shida, kula sana shida, diet shida. Bwana Yesu aturumie sana.
Amen.
Hao ni wanadamu. Tusimame katika mapenzi ya Mungu. Mungu anatutia nguvu. Mungu anatuhimiza kwamba tukiyaishi mapenzi yake, neema yake tutakwenda kuiona. Mkristo mwenzangu, nataka nimalize. Tumekwenda kujifunza neno juu ya ujenzi upya wa Yerusalemu. Yerusalemu walikwenda utumwani juu ya kufuata mapenzi ya Mungu. Wakaenda Babiloni huko. Lakini Mungu aliyewachagua hakuridhishwa na maisha yao kuendelea kuishi utumwani. Akasema lazima watarudi. Akaongea na watumishi wake. Akamjia Zakaria katika maono. Katika maono akamwona nani? Yoshua. Yoshua ni nani? Kuhani mkuu. Maana ya kuhani mkuu dunia leo tunasema ni nani? Kuhani mkuu kwa leo tunamuita nani?
Rahisi.
Kama rais eh? Nzuri sana. Mnaona hiyo ngazi, hiyo nyadhifa eh? Akapewa Yoshua. Yoshua ambaye alikuwa mwenye dhambi kama mimi na wewe, lakini aliyechaguliwa na Mungu. Kipindi shetani anasimama kumshitaki juu ya udhaifu wake, kumshitaki juu ya umungu wake, Yesu aliyemchagua akasema na dhambi zake, hiki ni kinga ambacho kimeokolewa motoni, iweni na rehema. Ndiyo maana Mungu anafarijika sana. Hizi habari zinapendeza sana. Ni kama za yule mtoto aliyepotea, akaenda mali akatapanya mali ya baba, akarudi baba akafurahi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwamba kile nacho ni kinga kingine ambacho kimeokolewa na kimerudi, lazima tusherekee na tufurahi. Mungu pia anasema anafurahi na anamwambia shetani, na ulaaniwe kwa maana hujui huyu alikuwa amepotea, lakini mimi Mungu nimemkaribisha na nimemvuta kwangu. Fanya hatua na wewe uvutwe kwa Mungu. Usibane katika maneno ya watu. Usibane kuwafurahisha watu. Furahisha Mungu aliyekuita. Simama katika mapenzi ya Mungu. Watu watakuona kiaina walivyo, lakini wewe angaliana na Mungu wako, unaenda vipi na mapenzi ya Mungu wako. Na wapo wengine watakudhihaki, hawana hata kigezo. Wataona ni vyema wakudhihaki tu. Ukimuuliza ni nini? Wala yasikurudishe nyuma. Na kitu kizuri ni kwamba shetani ana uwezo wa kushitaki, ana uwezo wa kuhukumu. Mnalijua hilo? Yeye kazi yake ni kushitaki tu. Anayehukumu ni Mungu. Na yule Mungu anayehukumu ndo anayechagua wachafu kama mimi na wewe. Bado kumbe tuna kibali machoni pa Bwana. Tufanye hatua. Tusishikilie mambo ambayo yanatushikilia sisi. Tumuulize Mungu, je, mimi ndo nimekaba ama nimekabwa? Jamani. Tumuulize ni Mungu, hapa nilipo nimekaba, nimekabwa mimi? Mimi nataka nikabe nisikabwe. Kwa maana nikikabwa mimi maendeleo yangu yanafanyeje? Yanadorora.
Mimi nataka nishine, mimi nataka niende mbele. Umenivika kilemba, acha sasa nikifanyizie kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka usimame pamoja na mimi tuombe Mungu. Simama pamoja na mimi tuombe Mungu, tutiane nguvu.